Kampa tena tunaye semaji kutokea Coastal Union, wagosi wa kaya, Diego. Mambo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Waalaikum salam.
Kheri.
rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kaifa?
Upete, alhamdulillah. Upete anaangalia anacheka.
Mturuki.
Umeingia theater leo.
Nimeingia?
Theater.
Kidogo bana, hongera
Leo?
Shukran sana.
kwa sababu ilikuwa ni ghafla, lakini jambo zuri kwa mwanahabari mwenzetu mwenye ithibati kupata wadhifa huo.
Kabisa.
Kwa vijana sisi tunasema kongole bwana.
Shukran sana. Haikuwa ghafla lakini kwangu.
Kwako mwenyewe tunajua haikuwa ghafla.
Kumbe mambo yalikuwa yanaendelea huko.
Kwangu haikuwa ghafla. Nafikiri mwezi mmoja nyuma kabla nyinyi hamjaona mimi nilikuwa niko Tanga.
Why?
Na nilikuwa tayari nishaanza kazi mwezi mmoja nyuma.
Mwezi mmoja nyuma ilikuwaje kubalance ili mambo yasitoke nje?
Ushapata mpaka wenyeji bila shaka huko.
Kwa sababu ilibidi kwanza nifanye kazi nyingi za ndani.
Wow.
Kabla, kwa sababu kulikuwa kuna pre-season pale. Kwa kile kipindi cha pre-season ndio ambacho nilikuwa nipo Tanga, nishaanza kufanya kazi za ndani na nini na nini.
Okay.
Kufika wakati sasa unatakiwa utoke nje, uanze kuzungumza, nikaja na Coast Festival.
Yeah. Wow.
Ndio pale kila mtu akajua. Kwa hiyo kuna uwezekano mkawa mmeona ni ghafla, ila mimi nimechukua muda mrefu sana kukaa, kuzoea mazingira, kuingia kwenye team na kila kitu.
Yeah.
Kwa kwangu haikuwa ghafla.
Tupe approach kwanza.
Ile Coast Festival ni idea yako eh?
Utakuja kwenye nanili kwenye hiyo. Natamani atupe approach kwanza waliotumia Coastal kumtoa Dar es Salaam.
Approach ilikuwa rahisi.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kwa wewe kwenda kujiunga na Coastal Union, na uliona nini ambacho leo hii ukisimama kama Hussein Diego unajivunia kwamba wewe ni afisa habari wa Coastal Union?
Na nani aliyekutafuta kwa mara ya kwanza?
Sure.
Bana, mimi kwanza ni ushukuru sana uongozi wa Coast kupitia mwenyekiti Hassan Muhsin. Mimi binafsi si, unajua kuna zile kazi ambazo unatoka, kuna hand person, si ndio Upete? Bana Upete njoo kaa hapa.
Kaa hapa.
Lakini mimi nilipigwa simu direct na katibu mkuu wa Coast Omari Ayubu. Na namba ilikuja ngeni kabisa. Nilikuwa hata simfahamu.
Okay.
Hello?
Alikuona tu na kazi zako?
Yaani kuna namna wao wenyewe walikaa chini wakafanya assessment wao wenyewe, wanataka afisa habari, wakaniona mimi naweza kufit kwenye hiyo sehemu. Nimepigiwa simu siku moja tena, niko maeneo yangu fulani magumu magumu hivi
Ambao huwezi kuyasema.
ambayo siwezi kuyasema. Napokea WhatsApp call namba ngeni, asalamu alaykum, naitwa Omari Ayubu, katibu mkuu wa Coastal Union. Basi tukazungumza. Sikuchukua siku nyingi, kama siku mbili hivi, nikaenda Tanga, kafanya mazungumzo, kila kitu kikawa sawa, nikaanza kazi. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi nimeipokea kwa ukubwa. Kwangu haikuwa ndogo, ilikuwa ni kubwa kwa sababu unaingia kwenye career ambayo ni mpya.
Wow.
Kutoka huku kwa ndugu zangu wenyewe waandishi wa habari kwenye haya masuala ya kutangaza na nini, kuripoti, kuingia kwenda kuwa afisa habari. Kwa hiyo nikaona time mwenyewe kwanza nijipe muda wa kuzoea mazingira ya timu, kufanya technical issue kwanza za ndani, nikija nikaa sawa sasa nianze kuzungumza nje.
Sawa.
Ilikuwa hivyo.
Hapo kuhusiana na Coastal Union Festival. Ni jambo ambalo tulikuwa hatulisikii miaka ya nyuma, lakini uwepo wako klabuni tumeliona na msimu wake wa kwanza limefanyika kwa ukubwa sana. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kwa wewe kupeleka idea kwa uongozi na mpaka mnalitekeleza na mpaka siku inaisha?
Ile jambo kuna namna mimi kama nililikuta hivi. Nilikuta kwa sababu lile jambo lilizaliwa kwenye kamati ya hamasa, ambayo kamati ya hamasa inaongozwa na mjumbe wa kamati ya utendaji anaitwa Abdallah Unenge.
Okay.
Siku ya kwanza mimi nafika kazini nikapewa lile jambo mezani. Mimi pamoja na katibu wa club kwamba kuna hili tulifanyia arrangement tuondoke nalo. Kwa from there tukaanza kulifanyia michakato ya ndani, kutafuta sponsorship, tuna wadhamini wetu pia wakatushika mkono. Kwa mimi nikawa front kwenye kuzungumza kwa sababu ndo afisa habari, sio? Na siku yenyewe husika kama ulivyoona, bana ile siku ilikuwa noma.
Sana sana.
Miongoni mwa siku ambazo hata kwangu pia ni za kihistoria kweli kweli. Ni ile ilikuwa moment fulani ambayo inaweza isijirudie. Kuna muda tuko nje ya uwanja, nazungumza na katibu akaniambia, hivi unajua leo inaweza ikawa mara moja tu kwenye maisha yako.
Wow.
Yaani kuna uwezekano hii kitu isifanyike tena.
We.
Hatuwezi kujua mipango ya Mungu. Na hii inawezekana leo ikawa mara moja tu kwenye maisha yako.
Huwaza vibaya.
Ukuwaza vibaya alipokuambia.
Sikuwaza vibaya.
Na ukuwaza kama pengine kuna hatari ya
Yeah.
Yaani kwamba umewaza nini?
kuliwa kichwa muda wote.
Coastal, msimu huu mmejipangaje sasa? Kwa sababu msimu ndo unaanza, lakini bwana inaripotiwa siku zote huwa ni timu fulani ambayo ni mwenyeji sana kwenye ligi. Yaani
Timu ya Mamwinyi.
Irene, kuweka sawa hicho unachokisema. Mimi nataka tuambie tu kufungwa mwanzoni hivi inawa stress.
Ndio. Haiwezi kuwa rahisi kupokea.
inakuwaje kwanza mipango yenu inakuwaje mwanzoni mwa msimu? Kwa sababu Diego, tumeshaishuhudia Coast ni msimu wa 80 na ngapi.
Ngoja kwanza niwaambie kitu kimoja.
Coastal ni mzee mwenzake Simba, mzee mwenzake Yanga, mzee mwenzake Cosmopolitan.
Yaani kifupi ndio.
Lakini sasa tofauti ya Coastal na Cosmopolitan ni kwamba Cosmo hayupo ndani ya ligi, Coastal yupo.
Technically hakuna anayefurahishwa na haya matokeo ya mwanzo kama ambayo tumeyapata kwenye michezo mitatu ya kwanza.
Okay.
Tumecheza michezo mitatu, tumeshinda mchezo mmoja, tumepoteza miwili.
Na wanasema itaenda hivyo mpaka michezo 15 pengine.
Nani kasema?
Si wadau wakubwa wa
Wadau,
Wanaangalia
mambo.
haiwezekani. Ngoja niwaambie.
mazoea.
Lakini mkishafika mchezo wa 16 pale, Coastal mnakuwa hero mno.
Hapana, ngoja niwaambie kitu. Historia zipo ili zivunjwe.
Okay.
Okay.
Na haimaanishi ilivyokuwa msimu jana itakuwa hivyo msimu huu. Nimemsikia Upete akizungumza msimu uliopita tumefika mpaka raundi ya 7. Papatu papatu. Lakini msimu ulikuwa unaelekea kuisha zile mechi 10 za mwisho kama anakutana na nani?
Bora ukutane na Man City.
Na Man City kuliko Coast.
Tena Mkwakwani.
Kwa ni balaa.
Yeah.
Sasa msimu huu tunataka kufanya mabadiliko kwenye jambo hilo. Tumepoteza michezo miwili ya mapema hapa. Na ndio maana tumefanya mabadiliko ya mapema. Unajua kubadilisha taasisi ama kubadilisha muundo wa kimfumo sio lazima jua litoke au giza litande ndio ushtuke kwamba wewe unataka kufanya mabadiliko.
Yeah.
Asubuhi kumekucha, tumeamua kufanya mabadiliko mapema ya benchi la ufundi. Tumekaa chini na mwalimu Ali Ameir kwa makubaliano ya pande zote. Tumeangalia assessment ya timu yetu tangu msimu umeanza kwa hizi mechi tatu, tutakuwa wapi msimu huu, tuko wapi mpaka sasa. Tumeona imefika wakati sasa mwalimu kwenda kutafuta changamoto nyingine, na sisi tutafute mwalimu mwingine ambaye ataendelea kuiongoza Coastal Union.
Kwa sasa timu ipo chini ya nani?
Iko chini ya Joseph Lazaro ambaye ni kocha wa under 20.
Kama kawaida yake.
Huyu Joseph
Matola wao.
Huyo ndio Matola wa Coastal Union sasa huyo.
Lazaro, Diego, kuna wakati mliwahi kufukuza fukuza makocha hivi, lakini kila mkifukuza nasikia Lazaro pale.
Joseph Lazaro bana, huyu ni
Ni mtumishi wa kudumu wa Coastal.
kwanza alikuwa ni mwalimu wetu wa under 20. Hata msimu huu ulivyoanza yeye ndio alikuwa ameshikilia timu ya under 20.
Na kuna kipindi cha kwa mkurugenzi afa akarudishwa tena kwenye kiti.
Lakini sasa ikitokea
Ile sasa Costa na Joseph Lazaro ni kama nani, kaa hapo. Kaa tu hapo, wewe hata usijali, wewe tulia tu. Haipo mbali.
Sawa.
Haipo mbali. Yaani anaambiwa tu haipo mbali, wewe relax.
haipo mbali.
Muda wowote tu.
Anahesabu.
Yaani kwa alafu Lazaro anakaa hivi.
Diego.
Muda wote tia tu miwani yake.
Diego, wakati mnataka kusajili kocha mpya huwa wewe unasikia kwa viongozi ama kwa sababu pia naamini idara ya habari ni idara muhimu sana kwenye club na mnashirikishwa karibia ama mnashirikiana karibia katika engo zote.
Sahihi. Sahihi.
Wakati mnatazama usajili wenu, mmesajili bwana Coastal. Hongereni, maua yenu.
Sana. Tena sio kinyonge.
Na wakati mnavunjaga, unajua Coastal ni watu ambao mnavunja benki sana.
Mbona shangaa wewe?
Kuna wakati walishasajili goalkeeper akawa goalkeeper bora wa msimu.
Matampi.
Matampi. Washasajili wachezaji wazuri kutoka sehemu mbalimbali, Ghana, sijui Nigeria na kadhalika. Lakini linapokuja sasa swala la muendelezo wa wachezaji linaishia njiani.
Okay.
Kwa sababu rekodi haziwabebi za makocha wazuri ambao wanadumu hapo. Sasa mnaangalia nini?
Msimu huu wakati ambapo tunamleta kocha Ali Ameir, viongozi walifanya assessment ya kutosha juu ya mwalimu ambaye anaweza kutuongoza kwenye Premier League. Kuondoka kwake haimaanishi yeye alikuwa ni mwalimu mbaya, lakini mazingira ya mpira sote tunafahamu. Kuna muda mnaweza mkakaa chini mkaangalia malengo yenu mkaona hamuendani, ni wakati sasa kila mtu kuchukua nafasi nyingine.
Sure.
Tunachokifanya sasa hivi ni kuangalia, ni kumtafuta mwalimu ambaye ana fit kwenye mwenendo wa Coastal Union, lakini pia mwalimu ambaye anaweza akatutoa kwenye matokeo ya hii michezo miwili ambayo tumepoteza. Tarehe 19 tuna mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar Dodoma, mapumziko ya wiki 3.
Okay.
Umeniuliza kwamba tunaangalia nini. Kitaalam lazima tuangalie falsafa yetu sisi Coast, tunataka nini, tunachezaje.
Na Coast tayari na falsafa kumbe. Malizia kwanza tutakuja kuzungumza hilo swala la falsafa Coast.
Of course zipo, ipo falsafa ipo.
Sawa.
Lazima tuangalie kiundani falsafa yetu. Huyu mwalimu ataendana na sisi Si ndivyo? Historia yake ikoje, profile yake, CV kiujumla, ataweza kutuvusha kwenye daraja B kwenda daraja A kwa namna moja au nyingine. Ndio vitu ambavyo muhimu vya kuzingatia. Tukimuona mwalimu anatufaa, huyu tutamchukua, tutampa ajira. Kuna msemo unasema coaches
Hard to be fired.
sahihi kabisa, walimu wanaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa. Kwa ni jambo la kawaida sana mwalimu kuipisha club na kuacha mambo mengine yaendelee na mwingine aje kuchukua nafasi. Dancer mzuri ni yule anayejua wakati sahihi wa kushuka jukwaani.
Sasa amuoni wakati mnafanya hivyo mabadiliko ya makocha ni kama na nyinyi pia mnapotea kwenye ramani, kwa sababu anakuja kocha huyu anataka mumpe muda, anakuja mwingine pia the same, anakuja mwingine anaharibu kabisa, kwa sababu kuna makocha bwana akija ana falsafa nyingi alafu pointi 3 ndo hana.
Msimu ndo unaanza huu. Tuna mechi tatu tu mkononi tumecheza mpaka sasa.
Okay.
Kumtoa Ali Ameir kumleta mwalimu mwingine atakayekuja haimaanishi tutatoka kwenye reli, Irene. Tunazidi kujiweka sawa na tutakuwa fit. Unajua kitu kingine ambacho sisi kinatu affect msimu huu kwa mapema, tuna idadi kubwa ya wachezaji wengi wapya.
Okay.
Inahitaji muda wale wachezaji kuconnect, kuwa team, kuelewana, kuwa na pattern, kucheza kama team. Ile ukiweka individual playing, mchezaji mmoja mmoja, Sheikh mimi na quality sijui nikwambieje.
Hapo hapo kwenye wachezaji wanahitaji muda. Kwa nini mmemfukuza mwalimu ikiwa nafahamu kwamba timu ni mpya?
Tumekaa chini na mwalimu kwenye mazungumzo baina ya uongozi na mwalimu mwenyewe. Baada ya kuangalia hii michezo mitatu, malengo yetu, tutafika wapi, kufanya assessment na yeye, hata yeye binafsi ameridhika. Ndio maana taarifa ile imeandika kwa makubaliano ya pande zote.
Mlikaa mkaona njia zenu ni kama hazifanani.
Hazifanani, sahihi kabisa. Kwa makubaliano ya pande zote, mwalimu mwenyewe akaridhia, basi sawa, ngoja mimi nishuke jukwani, apande mwingine kwa ajili ya kuendelea na performance.
Wewe ulikuwepo na team pre-season, na umetuambia hapo umefanya kazi kwa ukaribu. Kipi ambacho ulikuwa unakiona kwa mwanahabari? Kuna vitu ukiviona tu pre-season unaweza ukapredict kwamba huku tunakoenda ni nini.
Nasema hatufiki mbali.
Hatufiki.
Kipi ambacho ulikiona pre-season ambacho sasa hivi unaweza ukathibitisha kwamba kwanzia nilivyokiona tu pre-season nilijua tu huyo mwalimu tukitoboa naye sana?
Sasa wewe unachotaka wewe niweze kumkosoa mwalimu kama mimi nilikuwa naona nini pre-season.
No, mazingira uliyokuwa nayaona si yale yanaweza kawa yes.
Yaani ndio hivyo.
Sasa kuna tofauti kati ya kuangalia mazoezini na mechi unajua. Mazoezini sisi tunaweza kuwa tuko vizuri sana. Tunacheza kwa pattern, kila kitu kipo sawa. Sisi kwa sisi.
Ndio maana kuna mchezaji alishawahi kupata zawadi mazoezini ila kwenye mechi akamaliza na goli moja.
Sisi kwa sisi, si ndio bwana Sheikh? Lakini tukiingia kwenye mechi unakutana na mpinzani ambaye amekamilika kuliko sisi. Mfano, ukinyosha kabisa mikono juu kukiri kwa moyo wa dhati. Sisi tumekutana na JKT, wametupa mchezo mgumu sana.
Okay.
Wana quality kuzidi maana.
Wamenipa as a team, wamenipa mchezo mgumu sana JKT.
Yeah. Wow.
Kwa maana hiyo ni kwamba tumekutana na mpinzani ambaye amejiandaa kuliko sisi. Unakubali kimpira, si ndio?
Yeah.
Tukaangusha nyumbani. Tumeenda Dodoma, tumefanya makosa binafsi, tumeadhibiwa pia vile vile na Dodoma Jiji. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi hayakuwa mazuri kuliko ambao tumekutana nao na tumepoteza mbele yao. Kimpira lazima tukubali hilo swala. Ila hiyo haimaanishi kwamba tutakuwa na msimu huo kwa msimu mzima. Lazima tukae chini, tufanye bounce back ya matatizo yetu, turudi kwenye form.
Sawa sawa. Diego, hivi mpinzani wenu huu, mpinzani wa Coastal Union ni nani?
Ni timu zote za ligi kuu ya NBC.
Mmejipanga hivyo kwamba aje Simba?
Yani wote ni wapinzani, timu zote 15 wapinzani wetu.
Na malengo yenu msimu huu?
Ni kumaliza kwa nafasi nzuri. Unajua msimu juzi tumecheza kimataifa.
Nafasi nzuri ni zipi Diego?
Msimu juzi tumecheza kimataifa, kombe la shirikisho, tumemaliza nafasi ya 4. Kule ndo ambako sisi tunapataka.
Nafasi ya 3 ya 4.
Nne zile za juu.
Yani zile 4 za juu zile sisi ndo tunazitaka zile.
Nne za juu.
Kule kimataifa kuna raha tumemisi.
Kwa wachague nani atawapisha pale kwenye nafasi ya 4.
Wachaguane. Yani kuna namna pale juu, yani sijui nikwambieje.
Mkijitazama mkimwangalia Azam na
Watajichekecha tu pale.
Maana kuna Azam, kuna Singida,
Singida.
subiri sasa.
kuna Simba, kuna Yanga.
Azam anaibenge. Naye juzi alilambishwa joto la ligi kuu, alikaribishwa.
Ameona moto.
Na nimesikia wameandika barua.
Honeymoon is over.
Nimesikia taarifa hizo.
Okay.
Singida wana Gamondi ambaye amewahi kuwepo kwenye ligi, amewahi kubeba ubingwa na sasa yupo Singida na anafanya vizuri kwa mujibu wa takwimu ambazo tunaziona sisi mpaka kwenye mechi za kimataifa. Hapo Simba wanasajili kocha wao naye hivi karibuni. Young Africans wana huyu Folz, Romain Folz. Japo mambo yao yanasuasua, kama yanaenda yanasuasua, lakini vigogo hao wawili ni ngumu kupredict kwamba watatoka kwenye nafasi mbili, ni ngumu sana. Tukisalia na hao wawili, mnajiona mkiweza kutoa ushindani kwao
Watajichekecha hapo juu.
wenyewe?
Wenyewe lazima wajichekeche hapo, sisi tuingie.
Kocha mpya anakuja lini?
Yaani kwa namna yoyote. Sisi tunakaa hapa.
Unajua nyinyi mna vigogo wengi. Yaani tukitazama Coastal kwa wachezaji na vigogo
Irene, ngoja nikwambie jambo. Sisi kushinda mechi kubwa sio story.
Okay.
Nafikiri Upete pia atanisaidia. Ni jambo la kawaida, yani sisi kuwa, yani jambo la kawaida sana sisi kushinda mechi kubwa.
Simu mliopita
Ikitokea tumepoteza pia ni kawaida kwa sababu huo ndo mpira uko hivyo, si ndivyo?
Nafikiri mara ya mwisho nyinyi kushinda dhidi ya Simba.
Kwa hiyo kupambania pale juu. Ngoja kwanza nimalize Sheikh.
Hivi walishawahi kweli?
Ngoja, kupambania
Ngoja nije nimsikie.
pale juu sio jambo gumu kwetu.
Okay.
Tunataka kufanya maandalizi mazuri. Tunamleta mwalimu mwenye ubora mkubwa, si ndio bana? Wachezaji wetu wawe connected, tuwe tuna timu ambayo inacheza zile timu. Achana individual playing, mchezaji mmoja mmoja. Sheikh, sisi tunaweza kukaa pale juu. Possible kabisa.
Ukizungumzia moja kati ya sajili bora za Coastal Union utamtaja Fini, moja kati ya wachezaji wenye vipaji vikubwa sana.
Anajua sana huyu mwanadamu, mimi sijawahi kuona. Anajua sana mpira huyo.
Hujawahi kuona?
Lecture tunamuita kule Tanga.
Okay.
Yaani anatakiwa anawekewa darasa hivi, anachukua hawa manamba 10 wote wa ligi kuu ya NBC, afu yeye anawacoach how to play football.
Hadi mabrichi brichi.
Wote, awe mwanadamu anajua sana. Hongera Upete. Nipe mkono basi. Utaokota.
Kama umesema kwamba hujawahi kuona, sawa.
Utaokota.
Mimi nataka uniambie hapo hizi mechi kubwa ambazo umezungumza kwamba nyie mmezoea kushinda. Mara ya mwisho mmeshinda kwa bao la Mudathir Abdullah dhidi ya Yanga Afrika takriban misimu mitatu ama minne iliyopita. Ni muda mrefu kidogo. Nafikiri ndio ulikuwa msimu wa kwanza wa Nasreddine Nabi ama wa mwisho wa Cedric Kaze kama kocha mkuu wa Young Africans.
Nakusikiliza.
Alafu Simba mara ya mwisho ameshinda mwaka 2014 goli la Pius Kisambale uwanja wa Uhuru Mei 23. Machi 23. Tangu hapo hamjashinda tena. Sasa hizi rekodi vipi? Nani alafu nasema huwa mnashinda.
Rekodi ziko ili zivunjwe. Yaani rekodi zipo ili zivunjwe.
Au ulinishtua ulivyosema huwa mnashinda mechi kubwa.
Ni kawaida ndio. Sasa kuna yaani ngoja kwambie.
Au unamhesabia Azam?
Ngoja nikufafanulie kauli yangu Upete. Nakwambia ni kawaida kwa sababu hatuna haja ya kuwahofia. Yaani mimi siwezi kukaa chini nikaanza kumwaza Simba sijamfunga muda mrefu. Kwa hiyo nikutana naye msimu huu natakiwa niwe mnyonge nichutame kwa sababu sijamfunga muda mrefu. Alafu kuna kitu kinazungumzwa sana, hata mimi nimekuwa nikiulizwa, ambacho binafsi hatuvutiwi nacho.
Okay.
Eti kwamba tukikutana na Simba hatujiandai vizuri, lakini tukikutana na Young Africans tunajiandaa vizuri na tunawapa mchezo
Na nilitaka niulize.
Nakamia.
mgumu. Hii kitu sio sawa. Unajua ni football tu, ni kwamba tunakutana na Simba mchezo ambao labda wametuzidi maandalizi, wanatuzidi kimpira, kwa performance yetu inakuwa chini, wao wanakuwa na mchezo mzuri, wanashinda mechi. Tunakutana na Young Africans labda tunaweza kubattle nao kwa sababu maandalizi yetu yamekuwa mazuri kwenye mchezo huo. Lakini haimaanishi tuna ubaguzi wa maandalizi au kuna mechi tunaziandaa kwa ukubwa, nyingine kwa udogo. Hapana. Kila mechi kwetu ni kubwa, Sheikh. Kila mechi kwetu ni finali. Kwenye hizi timu 15 za ligi kuu ya NBC, kila tutakayekutana naye sisi ni kama tunacheza naye finali. Nirudi kwenye swali la msingi la Upete. Historia zipo ili zivunjwe, Sheikh wangu. Sisi hatuwezi kukaa chini kuwa wanyonge kwa sababu hatujamfunga Simba muda mrefu. Haiwezekani. Hatuwezi kukutana na Young Africans tukawa wanyonge kwa sababu hatujamfunga muda mrefu. Tunachokifanya sisi, tunaangalia huu msimu tuliopo. Tunapitaje kwenye hizi mechi kubwa? Tunapataje matokeo positive kwenye hizi mechi kubwa? Ndio maana nakwambia ni kawaida kwa sababu tunaichukulia hii michezo kama michezo mingine. Sio michezo ambayo sisi tatu stress au kujiona wanyonge kwa sababu hawa tuna muda mrefu hatujawafunga. Sijui unanielewa point yangu?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi siwezi kuambia wanachama na mashabiki wetu kwamba hizi mechi ni ngumu kwa sababu hawa hatujawafunga muda mrefu. Ni mechi za kawaida. Wanaume 11 kwa 11, Sheikh. Kwa hiyo hakuna ambaye atakuwa na mguu mfupi useme atashindwa kupiga pasi itaenda nje. Haiwezekani. Wote tuko sawa, si ndio? 11 kwa 11 tukaa substitution tunalingana, reserve vile vile. Kwa hiyo sisi tunaruka nao tu hawa asubuhi tu.
Sawa.
Sawa, tukumbushe kwanza
Kwenye idara yako.
Yes, bwana, lakini wakati tunaendelea hapa na afisa habari kutoka klabu ya Coastal Union team
pesa. Nitaka baadaye sasa nikupe uwanja wako kwenye zile dakika 10 za mwisho. Huyu ni mkazi wa Tanga.
Okay.
na niliposti posti ya ushindi wa kwanza kwa mbwembwe nyingi.
Na kumbe wewe Coast ilialia eh?
Huyu Coast bwana.
Baada ya pale mikono ikawa mizito kuposti tena. Nikasema jamani, juzi kati tukatangulia goli moja, nikasema imeisha, nikaondoka zangu.
Bana hongera sana ndugu yangu.
Narudi 2-1.
Tena ile mechi mlikuwa mnakufa tatu ile JKT ile, kuna chuma moja.
Tulikuwa tunakufa?
Mlikuwa mnakufa tatu ile na
Uliziona
We, hayo
JKT.
wewe?
mambo ya inge inge hayana maana.
Aliziona kumbe.
Bwana, chukua pesa ndugu yangu hapa, kwa sababu sasa hivi tunatoa pesa na tiketi ya kushinda pikipiki mpya kabisa, kama ambavyo tulifanya weekend iliyopita, ndivyo ambavyo wiki wakati mwisho wa mwezi uliopita, katikati ya wiki hapa, ndivyo ambavyo tunafanya mwezi huu. Sasa awamu hii Tunakwenda kufanya tukio ambalo halijawahi kufanywa, pengine inawezekana ikawa duniani, kwa sababu tunakwenda kufanya Oktoba Festival, lakini hii festival yetu ni ya pesa, yani tu washindi 500 watakuwa wakitoka kwa siku hiyo moja, lakini pia nje ya hapo tutakuwa na sehemu maalum ya kukutana na washindi ambao watakuwa wamevuna pesa kwenye mwezi huu. Tutakwenda kukaa nao pale. Irene huyu hapa na mmoja kati ya washindi wakipiga, yani namaanisha siku hiyo atakuwa yuko kama hapa pembeni, alafu kuna mshindi mwingine amekaa kwa
Irene yule pale. Kwa nini usitolee?
acha kustuka. Ulio YouTube Irene ni ule kule, sije ukajua.
Naona ni point point huko vipi?
Kwa hiyo cha kufanya, chukua simu yako, hakikisha na shilingi 1000 na kuendelea kwenye sehemu ya miamala, alafu naenda sehemu imeandikwa lipia bili, gusa hapo. Ikifunguka angalia sehemu kwambia weka namba ya kampuni au ya biashara. Hicho ndio sehemu yako ya kwanza kuchukua ushindi hapo. Bonyeza afu ingiza namba ya kampuni ambayo ni 553111. Ukibonyeza okay, atakwambia weka namba ya kumbukumbu, unaweka 333. Ukiona namba zinakuchanganya weka maneno, andika bongo, umetisha. Weka kiasi cha pesa buku, kisha
Hapo hapo kwenye swali langu lilikuwa pale kwenye idara yako. Najua wewe ni direct unahusika na fans engagement. Coastal Union ni miongoni mwa timu chache ambazo na mashabiki wa Coastal.
Sahihi. Loyal fans. Na ni wa kutosha.
Wale wa Fiat, wale kana Douglas Muhani wale unaweza kukumbana.
Wa kutosha.
Sawa, mnafanyaje? Niliona ukihamasisha sana kuelekea kwenye ile Coastal Union tamasha lenu. Lakini mnafanyaje ku activate mashabiki wa Coastal Union wapya? Kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba wengi ni watu wazima. Ndio ukweli wenyewe.
Okay.
Wengi ni watu wazima.
Ashe pale mtu mzima yule. Yule.
Achana na huyo.
Yule si kwa sababu nyumbani.
Si kwa sababu ya nyumbani.
Sawa. Nimetolea mfano tu shabiki wa Coast.
Unajua Upete mashabiki anawasemea ni wale. Unajua Coast ndo timu pekee.
Lakini umenielewa maana yangu eh?
Yes, nimekuelewa ulivyoanzia
Sawa, tuendelee.
Coast si ndo timu pekee ambayo ina shabiki ambaye sio Simba, sio Yanga.
kujitetea. Sio Yanga, ni Coastal.
Yaani yeye ni Coast.
Sijui unanifahamu.
Ndio.
Niko pale.
Wapo Coast.
Sasa hapo ndo nataka tuangalie kwenye eneo lako. Msimu huu mnakwenda ku activate vipi? Kuna kipindi mlikuwa mnasafiri mpaka na mashabiki. Nakumbuka msimu wa 2020 2021 mashabiki wa Coastal Union walikuwa wanasafiri kwenye mikoa mingi sana. Siwezi kutaja walikuwa wanasafirije, lakini walikuwa wengi sana.
Sawa.
Kwako fans engagement na nafasi kwa kiwango gani pale Coastal?
Kwanza hiyo kusafiri haijafa. Mechi dhidi ya Dodoma Jiji ilitoka basi zima Tanga, mashabiki wakaenda Tanga kutazama mechi. Japo mchezo tulipoteza. Na walisafiri kutoka Tanga kwenda Dodoma, ili hali mchezo wa pili nyumbani pia tumepoteza vile vile dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo inadhihirisha ule uloyo, yani ile moyo na timu yao ulivyo mkubwa.
Ukostali wenyewe.
Sio, umeelewa? Tuje kwenye hub ya swali lako Upete. Eneo la fans engagement, sio kweli kwamba sisi tuna mashabiki tu wengi watu wazima. Sio kweli. Kwa sababu kule Tanga kuna vijana pia wapo, si ndio? Ambao wale vijana ni mashabiki wa Coastal Union, wapo wengi sana ambao mimi pia sometimes nafanya nao kazi. Makundi ya wanawake kwa wanaume. Namna ya kupata mashabiki wengi wapya, njia ya kwanza ni matokeo mazuri, si ndivyo? Yaani wala tusidanganyane, tusipepese macho.
kabisa.
Matokeo ndio njia ya kwanza ya kupata mashabiki wengi wapya na kukuza idadi ya mashabiki waliokuwa nao.
Mashabiki.
Lakini namna nyingine ni sisi kuwa sehemu ya wao kuifeel timu yao.
Yes.
Yaani hii idara yangu ya habari na mawasiliano, tuwe connected na mashabiki kwenye taarifa kupitia official sites za club, lakini pia kuwapa hamasa hawa watu wajue kwamba timu yao ipo active na hapo ndo muhimu kwamba timu yao ipo active inacheza na wanatakiwa kuja uwanjani kulipa viingilio kwa ajili ya kuiona Coastal Union.
Na hapo ndo ninapopataka.
Lazima tuwafikie hawa watu. Kule Tanga tunafanyaga hatua, tulikuwa tunaelekea kwenye michezo ya ligi kuu. Tunafanya hatua kwenye baadhi ya maeneo, mitaa, kuzungumza na mashabiki, wadau. Na Mungu ni mwema, tunapata namba kubwa sana ya mashabiki. Msimu huu tangu umeanza, Mkwakwani tumeanza na mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya Fountain, ulikuwa indoor, lakini tuliweka kiingilio cha shilingi 1000. Mimi binafsi wakati tunaandaa ule mchezo sikuwa najua kama watu watajitokeza, sababu watu wanaweza kupokea kawaida, lakini watu walikuja kwa wingi sana. Tukaja tukaweka full house dimba la Mkwakwani kwenye Coastal Festival, na watu walilipa viingilio Sheikh.
Yeah.
Ile festival watu walilipa viingilio, haikuwa bure, walilipa pesa zao. Mchezo wa kwanza dhidi ya Prison tukapata changamoto ndogo kwenye ndugu zetu hawa wa Ncard, Kwenye masuala ya kuingia uwanjani, tiketi pale, kwenye kuscan na nini, masuala ya kimtandao ambayo tayari yalishakuwa sorted.
Ncard.
Kwa hiyo hatuna kikwazo hata kimoja cha kuzidi kuwa collect hao mashabiki. Tunafanya hamasa ya nguvu kupitia mitandao, tunafanya hamasa ya nguvu physical kuwafikia. Tunataka tuvuke sasa beyond borders, tuanze kuzungumza na mashabiki wa Coastal walioko Dar kama ndugu yangu hapa, walioko huku Dar na nje ya mipaka ya Tanga.
Sawa. Sawa. Saa 1:59, hili ni bao la asubuhi Bongo FM. Sorry sana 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 kupitia Vodacom. Sasa tupo na afisa habari wa Coastal Union, Hussein. Mimi napenda sana kumuita Diego na jina hili limemfaa sana.
Na hilo hilo sawa tu.
Hilo hilo ni sawa.
Tuendelee.
Sawa. Kuna watu wengi sana ambao mimi bwana nikikaa sehemu ni mtu wa kupenda kutumia fursa zinazonizunguka. Nikitazama Coastal Union naiona ni timu fulani ambayo imezungukwa na fursa. Kwa sababu ina mashabiki fulani hivi ambao ni vigogo kwenye mpira, wanaofahamu mpira, wengine ni viongozi kwenye mpira. Tukisema naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa, michezo, licha ya kuwa pia na timu nyingine ambao wanaishabikia, lakini ni Coast tena Coast kinoma noma.
Ni Coast pia yule.
Lakini kuna rais wa TFF ambaye yeye bwana, mimi naamini 100% ni Coast.
Na ameshawahi kuzungumza pia.
Na ameliweka hilo bayana na mimi sina upinzani nalo, ni Coast wa kulialia. Alikuwepo Mguto pia
Mwenyekiti ambaye alitoka.
aliyejiuzulu, pia ni Coast. Lakini kuna watu wengi sana. Mimi binafsi nimeshafanya shughuli nyingi sana za Dar Tanga, za kihabari. Nimekutana na viongozi wengi ambao wapo kwenye eneo la mpira, lakini pia maeneo mengine wametokea Coast, wametokea Tanga. Lakini kikubwa ambacho mimi nashawishika nacho ni maendeleo ambayo yanafanywa pale Tanga.
Okay.
Kwa nini hamwatumii hawa viongozi kuboresha zaidi kile ambacho wanakifanya? Nilisikia juzi akizungumza naibu waziri kwamba wanataka waboreshe uwanja, waweke viti, miradi mbalimbali ya kimichezo iko pale, mianjani iko pale. Nyinyi Coastal, kwa nini kama mmelala hivi? Nadhani hii fursa ingekuwepo hapa Dar es Salaam, watu wangetumia vizuri sana, japo haipo, hawana watu wa kudumu ambao pengine wana maamuzi ya kimpira namna hiyo.
Sawa.
Lakini nyinyi Coast mnao tena loyo kabisa.
Umezungumza kuhusu miundombinu. Unajua uwanja ambao sisi tunachezea, uwanja wa Mkwakwani, Coast ni mdau, lakini uwanja una mmiliki ambaye ni Chama cha Mapinduzi.
Sure.
Ndio wanaitwa CCM Mkwakwani.
Uwanja unaitwa CCM Mkwakwani. Kwa sisi ni wadau ambao tunatumia ule uwanja kwenye kufanya uwanja uingize mapato makubwa. Ni kama vile wanaotumia Benjamin Mkapa tu, si ndivyo eh?
Sure.
Na timu nyingine nyingi za ligi kuu.
Jamhuri wanaotumia akina Sokoine.
Jamhuri ya Dodoma, viwanja vingi vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kufanya maboresho ya ule uwanja lazima approve itoke kwa wamiliki husika. Viti viko pale tayari vilishaletwa vipya kabisa. Tunasubiri approve ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kufunga vile viti. Sisi hatuwezi kuihudumia Mkwakwani pasina wao kuengage, kwa sababu ile ni mali yao, sio mali ya Coast.
Mimi nasemea uwanja wenu, kwa nini hamjengi uwanja?
Okay.
Kwa sababu
Afu mchakato ulishaanza, walishazindua mchakato
Na walishaanza kwenye
Mchakato
kabisa.
ngoja nielewa nafikiria.
nilikuwa sijakuelewa vizuri. Mchakato upo na eneo lipo tayari. Nafikiri kama mnafuatilia mitandao yetu vizuri, kuna siku tulipost viongozi wetu walienda kufanya ukaguzi kule. Alienda mwenyekiti Hassan Muksini, makamu mwenyekiti Alifungo, pamoja na mainjinia ambao wanahusika na ule mradi, pamoja na baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji. Walienda kufanya ukaguzi, kupima na kila kitu. Kwa hiyo eneo lipo na lipo Tanga mjini. Ukitoa kidogo kidogo nje ya mji hivi, kama unaelekea Kange, kwa wenyeji wa Tanga watakuwa wananielewa. Eneo hilo lipo na ramani tayari ipo, imeshatoka, kiwanja kile kimeshapimwa. Ambacho kinafanyika sasa ni kusubiri kuanza ule utaratibu wa kuanza project ile, namna ambavyo tutakuwa tunaiendea kukamilisha ule uwanja, uwanja wa mpira, viwanja vya mazoezi, hostels, gym, sijui swimming, sijui kantini, eneo lote lile kiujumla kama ramani inavyozungumza, kunahitaji uwekezaji pia. Kwa hiyo sio jambo la kuamka mara moja useme tuanze kulifanya, tuna milioni 100 tuanze na hii milioni 100 milioni 500 tulikuwa nayo. Tunahitaji kujipanga ili tukianza kusiwe na kwama kwama, tuanze moja kwa moja mpaka kumaliza. Ndio maana tuko chini, tumetuama, tunakaribisha wadau pia wa kushirikiana nao kwenye hili, wa kutushika mkono ili kulifanya hili jambo liende. Kuna watu wengi wametengeneza viwanja Kwa mfumo huo huo unajua timu nyingi pia zimefanya hivyo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ndio jambo ambalo sisi sasa hivi tunaliangalia. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea kutumia uwanja wa Mkwakwani kama uwanja wetu wa nyumbani, tukiwa kama wadau, uwanja ambao unamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, insha Allah, kama mipango ya timu itaenda sawa, kamati ya utendaji itaweka plan zake vizuri, tutapata wadau wa kutosha kutushika mkono, tutaanza kujenga lile eneo. Kwa hiyo
Mnaanza na viwanja vya mazoezi au mnaanza na moja kwa moja na mechi?
of course lazima vianze viwanja vya mazoezi. Baada ya hapo utajengwa stadium ambayo itatumika kwenye mechi ya hostel na nini. Kwa hiyo tunataka tukianza tuanze kwenye full capacity, yani tumalize lile jambo kutoka A mpaka Z.
Wow. Sawa. Cha mwisho ambacho mimi ningetamani kukuuliza hapa, mnashirikianaje na hawa viongozi ili Coastal bwana? Mina ni muumini kwamba hata kama ni kiongozi kwenye ligi, hata kama ni naibu waziri wa habari, licha tu kwamba ana ushabiki na Coastal, anaweza kutupa mawazo, ushauri, maoni kwamba nini kifanyike ili mpira wetu wa Coastal uende vizuri, mpira wa Tanga uende vizuri, lakini pia nyinyi muweze kuwa na wachezaji wenu, hata ikiwezekana academy basi.
Ushirikiano upo mkubwa sana. Mfano kwenye festival mgeni rasmi alikuwa Mwana FA. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania pia TFF Wallace Karia alikuwepo kwenye festival.
Wow.
Tumekuwa na ushirikiano mkubwa na hawa viongozi kwa ajili ya kuitengeneza timu yetu vizuri. Kuna mambo mengine ni behind stage kidogo ambayo hayawezi kuzungumzwa, lakini nikiri kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanatusupport sana kwenye movement za Coastal Union.
Wow.
Yaani tukija kwenye mlengo wa ushauri, namna timu itakuwa iongozweje, ifanyeje. Kwa hawa mashabiki zetu ambao ni viongozi wa mpira wanatushika mkono Coast kwa asilimia kubwa. Na sisi tunawashukuru sana na tunaendelea kuwapa pongezi kwa kile ambacho wanakifanya.
Sawa. Swali la mwisho kwa upendeleo ni kwa Kush.
Sawa bwana, mimi hofu yangu mpaka sasa ni kuchelewa kwa kocha mkuu mpya na namna ambavyo anakuja kuisuka Coast ambayo ni nzuri. Wachezaji mmoja mmoja hata mliochukua Zanzibar ni wazuri, lakini kocha anakuja lini?
Ile taarifa ukisoma tumeandika muda mchache ujao tutatambulisha mfumo mpya na muundo mpya wa benchi la ufundi.
Mchache, wakati mwingine unakuwa hauna namba.
Umo umo akiwemo kocha mpya ambaye atakuja kuinoa Coast. Mimi nikutoe hofu shehe wangu, hatuchelewi. Unajua sisi tunataka kufanya kitu ambacho nafikiri hata Upete pia atakuwa shahidi wa hilo, japo kidogo anakinzana huyu. Tunataka kutengeneza timu ambayo hatutamhofia yoyote kukutana naye. Lakini pia tunatengeneza timu ambayo kila atakayekutana na sisi atapata changamoto ambayo hajawahi kuipata kwenye Premier League hii ya msimu huu 25-26 tangu imeanza. Yaani kuna raha tunataka kuzizalisha pale Mkwakwani. Shekhe, utalia safari nyingi sana za kuja Tanga. Yaani kama wewe ni unapenda mpira, utalilia safari nyingi sana za kuja kutangaza mechi ya Coast.
Kuhusu kuogopeka hapo wala sikupingi. Katika timu zinazoogopeka kwenye ligi kuu,
Kaka. Kaka.
Hasa zikiwa Tanga.
Coastal Union.
Yaani kaka, sisi tunacheza mpira mchele robo nazi 26.
Naze 8.
28. 8 tu jepesi hilo. 26 hilo tu alikatiki hilo.
Hata usiguse
Nakushukuru sana.
Alikatiki.
koroge koroge, lenyewe lina
Kaka, hata kwenye friji hilo. Zito vile vile, mixer tende iliki kila kitu.
Awache na neno
Watapigwa watu mpira pale ikifika dakika 90 waondoka wanatambaa hivi.
Sawa.
Tuombe Mungu.
Nakushukuru sana Diego kwa kuwepo nawe kwenye bao la asubuhi siku ya leo. Mimi nikija nitakuja pale barabara 10 na ngapi hivi
Shukran sana.
ya
wanakuwa na
Kuna moja Ngamiani.
11.
11 ile.
Neno la mwisho kwa Wanatanga.
kuna barabara nyingine, kuna barabara nyingine kuna na sijui samaki fulani yamekaangwa 17 kitu kama hicho.
Barabara ngapi sasa ndio useme?
Hujapita pale?
Karibu, mimi nitakupeleka. Wewe ukija na mimi pote nitakupeleka.
Wow, kuna mbaazi fulani hivi afu kuna chapati fulani wewe.
Mbazi za kukata zile pale.
Sawa, asante sana Hussein Diego.
Nashangaa.
Saa 2:15.
na watu hawaelewi kabisa.
Hii ni kwingineko ya bao la asubuhi. Tulikuwa na afisa habari wa Coastal Union Wagosi wa Kaya, Hussein Diego. Kwingineko hii hapa.
Ya kisports yaliyomeki headline kwingineko. Ya kisports yaliyomeki headline kwingineko.
Yes, kwingineko hii hapa ndani ya bao la asubuhi Bongo FM, na tukizungumza sisi ni watu ambao tunamaanisha. Tulisema saa 2.